Fullshangwe TV, habari zaidi.
Na kule wilayani maafisa kilimo wahusishwe kwenye miradi ya umwagiliaji. Ingawa tumeunda tume ya umwagiliaji pekee, lakini tunahitaji pia maafisa kilimo ambao sio watumishi wa tume na watumishi wa TAMISEMI. Wao lazima wasimamie miradi yetu yote ya umwagiliaji na wahakikishe mradi huo unafanya kazi na wahakikishe wananchi wanapata fursa ya kulima wakati wote bila kutegemea kilimo kinachotegemea mvua ambacho kinaweza kuleta manufaa hasi kwa sababu ya kukosa mvua za kutosha. Kwa hiyo miradi ya umwagiliaji nayo isimamiwe. Mheshimiwa Wakuu wa Mikoa, mikoa yenu wananchi zaidi ya asilimia 75 ni wakulima. Hili ndio eneo ambalo tunatakiwa tulisimamie, tuhakikishe kwamba wale wote wanaojishughulisha na kilimo wananufaika na kilimo chao. Tumeshalizungumza mara kadhaa, lakini lazima tulisisitize kwa sababu hata huku serikalini tunaona kilimo ndio mkombozi. Leo tunazungumzia kuwa na chakula cha kutosha. Lazima sisi kama wakuu wa mikoa huko mliko na wilaya zenu tusimamie kilimo. Tunajua mazao yanatofautiana kulingana na hali ya jiografia kwenye maeneo yenu. Hayo mazao yanayolimwa kwenye eneo hiyo lazima yapatikane kwa wingi, tuwatafutie masoko, lakini pia mawasiliano na wizara kwa ajili ya pembejeo ni muhimu zaidi. Sekta hii ya kilimo wakati wote tunazalisha kutegemea hali ya hewa, kwa kutegemea mvua. Kwa wale waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao mko kwenye fursa ya kuwa na mito, maziwa ambayo yana maji baridi yanafaa kumwagilia, tujikite kwenye umwagiliaji. Yale mazao yetu ya kimkakati ambayo tunajua yanalimwa na wananchi wengi yasimamiwe sana kwa karibu. Zao la chai, korosho, tumbaku, kahawa, pamba, lakini mazao mengine manne tuliyoongeza, mchikichi, mkonge, alizeti, zabibu. Haya ni mazao ambayo tunatakiwa tuyasimamie, lakini tunajua kuna fursa, kuna maeneo mengine na mazao mengine yanatoa tija kubwa. Leo tumeona zao la ufuta linalimwa karibu nchi nzima. Tumeona pia parachichi imekuwa mkombozi kwa wakulima na wanaanza kupata kunufaika na zao hilo. Tumeona pia zao la kokoa nalo pia wananchi wengi wananufaika nalo. Mazao kama alizeti na haya niliyoyataja yote haya yana sekta ya viwanda na viko kwenye mikoa yenu. Viwanda vingine vinakosa malighafi, lakini malighafi zinapatikana kwenye eneo lako. Kwa nini kiwanda mpaka kinafungwa kukosa malighafi? Haiwezekani, kwa sababu hali ya hewa ni mzuri na wananchi wanalima. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo waheshimiwa wakuu wa mikoa mnatakiwa miatilie maanani kuhakikisha kwamba wananchi wanalima, na pale ambapo kuna fursa kiwanda, viwanda vyetu vifanye kazi na malighafi zote za kilimo ziwe zinapatikana na ziende kwenye viwanda hivyo. Endeni pia msimamie miradi ya REA, muone nani anafanya kazi hiyo kwenye eneo hilo, una wakandarasi wangapi kwenye mkoa na maeneo yao na kasi yao katika kupeleka umeme, kwa sababu tunataka mwaka huu mpaka Disemba tuwe tumeshamaliza vile vijiji 1900 na tunaingia kwenye vitongoji, na tunataka kusikia kwamba angalau baadhi ya vitongoji vimeshafikiwa tayari. Inapofikia mwaka 2025 nchi nzima kila kijiji tayari kina umeme na zabuni zimeshatolewa kwa kazi hiyo. Hatuna shida ya nguzo, hatuna shida ya nyaya. Nyaya zinatengenezwa nchini, nguzo zinatengenezwa nchini, mita zinapatikana nchini. Mkandarasi asikwambie ameagiza nyaya nje ya nchi wala nguzo nje ya nchi, hata mita nje ya nchi. Mita zote zinapatikana ndani. Kwa hiyo tufikirii kama kutaweza kuwa na tatizo la kukwama kukamilisha kupeleka umeme kwenye vijiji vilivyobaki. Wahandisi wa maji kupitia RUWASA kwenye halmashauri hawa ni muhimu sana, wafanye tafiti kwenye halmashauri zao zote kuona wapi tunaweza kupata chanzo cha maji kizuri chenye maji baridi, maji mengi, ili tujenge mradi kulingana na ukubwa wa eneo linalotakiwa kutumika maji hayo. Lakini pia pale wanapofanya study, kabla tujaanza kujenga miradi kwenye miradi mipya, tujiridhishe vyanzo vina maji ya kutosha, ili tusijenge mradi wa maji Kwenye kisima ambacho hakina maji tunawekeza fedha nyingi, lakini baada ya muda mfupi hakuna maji. Lazima vipimo vifanyike, na hilo ni jukumu la RUWASA. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa, simamieni eneo hili la kwanza kufanya tafiti, wapi tunaweza kupata maji. Je, maji hayo ni mazuri kwa kunywa, kwa maana hayana chumvi na maji baridi, ili pia tuplani kupeleka kwenye maeneo yanayotakiwa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.